Hujui hata kuona mimi niko pa?
Pole, nilikuwa nasoma gazeti.
Tena, yani babake, wewe una hata huruma na mimi mkeo. Unakaaje hapo na kupumua kwa sauti kubwa kiasi hicho? Unataka kumshtua mtoto tumboni au? Haya, pumzi zako zinasikika sana.
Jamani, mke wangu, mbona hata sikohoi, napumua tu kawaida. Kwani sauti inatoka mpaka huko tumboni?
Sasa unanibishia. Wewe hujui kama mtoto anasikia kila kitu. Halafu kwanza hebu vua hilo shati lako la njano haraka sana. Rangi ya hilo shati ina mwanga mkali sana, inamfanya mtoto ahisi kichefuchefu na kizunguzungu huku ndani. Vua! Unataka mtoto azaliwe anachukia rangi ya njano kwa sababu yako?
Aje, siwezi kuamini unaniambia hivi. Haya, nimevua mama. Nisamehe, sikujua kama rangi ya shati inatembela mpaka tumboni. Nikuandalie nini usikie vizuri?
Asante babake, tafadhali.
A few moments later.
Sasa mke wangu, kinachokuliza ni nini tena?
Sijui kwa nini ulinipa hii mimba. Ona sasa nashindwa hata kulala kifudifudi. Ninataka kula lakini kila kitu ndani kinanuka.
Pole mke wangu mzuri. Haya, niambie tumbo linatamani nini sasa hivi nikakutafutie? Unataka chipsi, kuku?
Nataka maembe, lakini sio maembe ya kawaida. Nataka embe dodo ambalo halijakomaa sana, lililodondoka lenyewe kutoka kwenye mti ulioko karibu na barabara.
Kweli?
Ndiyo, mimi niliona. Alafu nataka ulikate kwa kisu chenye mpini mwekundu.
Ashura, saizi ni saa 5 kasoro usiku. Embe lililodondoka lenyewe barabarani saizi naitoa wapi? Na kisu cha mpini mwekundu sina.
Haunipendi, najuta kuolewa na wewe na kesho naondoka kwetu.